Vipi kaka?
Naona umekuja kushuhudia uchungu.
Nimekuja kuenjoy mpira.
Ah bwana.
Nimekuja kuenjoy show ya Pacome.
Eh?
Pacome kuja kuenjoy.
Sema yule mbaba.
Nani mbaba?
Pacome.
Ah, yule mtu na nusu mzee.
Eh?
Ya yule salute jamaa kaubonda jamaa.
Mpaka wewe unakili. Hajafunga lakini.
Mechi ya kwake. Ah, yani kama kufunga goli matokeo tu, ila kwamba jamaa mechi yani timu kaibaya mgongoni mechi ya leo.
Ah bwana.
Kiukweli mimi nimependa Yanga. Yanga sasa hivi wamekuwa wakubwa. Wamecheza mechi kikubwa. Wamefanya kila kitu kilichofanya kwenye timu wamefanya. Kama labda useme labda mwamuzi, yani kila kitu amefanya Yanga. Kwa hiyo tunawapongeza.
Wakati makundi yanatoka, yuko Al Ahly Belouizdad, uliamini Yanga itapenya kwenda robo finali?
Yanga amekuwa mkubwa.
Eh, uliamini?
Yanga basi nishatoa jibu. Yanga amekuwa mkubwa Yanga.
Ah, kundi ulivyoliona uliamini?
Ah, kwa mtaula kipindi kile wa klabu wa klabu wa Afrikeni.
Eh, wanapanga hivi.
Ah, mimi nilikuwa siamini.
Eh. Eh?
Ila salute.
Mwana kaingia robo finali.
Yeah, kaingia.
Unazungumziaje?
Tumeenjoy mpira, tunawapongeza, ila tu ndugu zangu nao wapunguze.
Nini sasa?
Yaani kaini kama mgumba kapata mimba, wameingia makundi mtaa mzima, mji mzima umejaa mate, kila sema atema mate wao tu ndugu yangu.
Sasa leo ameingia robo finali.
Yaani Yanga shughuli shughuli shughuli.
Leo ameingia robo.
Ndio tunawaza sasa sijui itakuwaje kwa robo finali.
Eh?
Maana sijui itakuwaje, maana wamevaa misuli, wamevaa vichupi. Leo wamepaka bleach, sasa sijui watakuja na Mwamnyeto Day. Watakuja na Mwamnyeto Day, sio Mwamnyeto Day.
Watafanyaje sasa? Eh.
Labda watakuja na sabuni.
Eh?
Labda watakuja na sabuni.
Ah bwana.
Labda watakuja na sabuni.
Uko salama?
Niko salama.
Wananchi zungumza naye kidogo.
Salama.
Mnasemaje? Mnasemaje?
Yaani sisi tunasema yani
Tumekuja mimi si unipe pole. Mpira ni burudani.
Sawa.
Mimi nimekuja kuenjoy, nimeshangilia Waarabu, Waarabu wameniangusha, nikawashangilia Yanga.
Kweli umefurahi? Amefurahi. Wewe umepigwa tano, yeye nne, afadhali yule.
Nikawaomba Yanga, jamani, 4 zinatosha, 5 hapana itakuwa kufuru.
Bora yule yuko bora, yeye kapigwa tano, Mwarabu yuko bora. Kwani usimwambie?
4 wakanisikia kweli, nashukuru Mungu.
Umeridhika?
Nimeridhika. Nimeridhika.
Nasemaje mwandishi wa habari? Yeye na Mwarabu, yeye ndo mbovu, Mwarabu yuko bora kwa sababu amekula goli tano. Sawa.
Mpira uko hivyo.
Tukubaliane kwanza. Tukubaliane kwanza.
Nimewasifu Yanga kweli wamepambana, Yanga wamekuwa wakubwa. Yaani wamecheza mechi kikubwa. Mimi nimependa Yanga wamecheza mechi kikubwa. Hawajataka show off, wametaka magoli, wamepata magoli. Na
Nani leo man of the match kwenye mechi ya leo?
baba Pacome, yule Pacome yule, mimi na 10,000 yake na wallahi namdai.
Eh? Eh.
10,000 ninayo 10,000 yake Pacome.
Tuonyeshe, tuonyeshe. Iko wapi? Onyesha iko wapi?
Ninayo 10,000 yake Pacome. Aje ninayo 10,000 yake Pacome.
Wapi? Wapi ya wana Yanga?
Awapeleke aje mwenyewe nimpe.
Kwa niaba.
Bro, yule jamaa, yule kweli profesa. Yule mimi hapa nilimwitaga Pakomwe.
10,000 yake iko wapi? Aonyeshe bwana. Eh?
Ila sasa hivi ni Pacome. Yule jamaa hakuja bongo kama ngwajui mpira. Tukamwita Zozo, tukamwita Makomwe, lakini jamaa ni Pacome.
Katengeneza heshima.
Ah, yule jamaa saluti mzee.
Asante baba, asante.
Tumeenjoy soka. Ah, saluti. Tumeenjoy bro. Tumeenjoy bro. Tumeenjoy.
Vipi sasa nyinyi?
Eh?
Mtafuata nyendo za Yanga?
Sisi hapa ni wakubwa. Ila tu naomba hawa ni mashabiki wa Yanga. Naomba kitu kimoja. Timu inafanya kila kitu. Viongozi wanafanya kila kitu viongozi. Mashabiki wanawaangusha viongozi. Mechi kama ya leo ilibidi uwanja ujae. Bro, mimi nakwambia kweli. Shule anafanya Ally Kamwe, anaenda sijui Mbezi, anaenda kila sehemu, anafanya kila kitu. Watu bwana waje uwanjani. Kuna shida gani mashabiki wa Yanga? Hii mechi ubora ambao wanao Yanga wangekuwa ndo Simba, uwanja ungejaa mzee. Uwanja ungejaa. Si mimi naomba kazi ya viongozi, kazi ya wahamasishaji, wa support wajae uwanjani. Furaha yao kuona wanakuja uwanjani kwa wingi, lakini wanakuja kidogo sana uwanjani mashabiki.
Ana shukrani.
Asante bro.